E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanigeria wameweza kuchukizwa sana kuona peji za wabongo zina posti picha za Priscilla akiwa na jamaa ambaye anadaiwa kuwa ni best friend wake na kuna movie ambayo inaitwa In-Laws, The In-Laws ambayo Priscilla alicheza na huyu mwamba, ila Watanzania wanasema huyu jamaa ni ex wake Priscilla. Sasa wa Nigeria kiukweli wamechukizwa sana na hiyo kitu na wamekuja kuanza kuwajibu Watanzania, ambapo wamemvaa huyu anaitwa Zuma Udaku. Zuma Udaku ambapo aliposti na kusema penzini kwa Jux kuna kazi. Anasema he, huyu ndo mlisema kuwa ni BFF wake dada yetu. Anasema basi sawa. Sasa hapo wa Nigeria kiukweli wamechukizwa kweli kweli na hiyo kitu na kuja na kuanza kumshambulia huyu aliyeposti kitu, na kama huyu hapa anasema kwamba it's a photo from a movie na title ya movie inaitwa The In-Laws. Anasema you can go watch it on YouTube. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba stop spreading lies Priscilla and Annie, manake huyo jamaa anaitwa Annie, anasema have never dated and do not have a baby, anasema they are best. So manake huyu hapa anasema Priscilla pamoja na huyo Annie hawajawahi kudate na hawajawahi kupata na hajawahi kupata mtoto Priscilla. Anasema they are best. Akaja akasema kwamba that picture of her carry baby is in a movie. Au akaja akasema pia kwamba you guys you are looking for trouble. Anasema kama mkiendelea hivi, anasema you will lose your page. Anasema lakini pia kumbukeni kwamba mama yake Priscilla ni mwanamke strong from Nigeria and she doesn't jokes. Anasema with her kids you better behave and watch what you posted. Anasema this is just an advice for you. So manake huyu hapa anamwambia huyu aliyeposti, cha kwanza ataluzi page yake, lakini pia atambue kwamba mama wa Priscilla ni strong woman from Nigeria and she doesn't jokes with her kids. Maanake ni kwamba yule mama hana utani kabisa na watoto wake. Anasema you better behave and watch what you posted, kwamba ni bora ukabehave safi na ukaangalia kitu ambacho unakipost. Anasema this is just an advice for you. Au akaja akasema kwamba stop with this fake information. Au akaja akasema kwamba it's a movie. Oh. Au akaja akasema kwamba penzini pameanza kuchangamka, wa Nigeria wamepagawa. Huyu akasema kwamba why you are so bitter oh pend of a good news. It shows how jobless you are and senseless. It's a movie. She played a role of wife and a mother, and her bestie is her husband in a movie. Anasema movie produced by her mother. Get some brain if you want to use her name for trend, to trend. Au akaja akasema kwamba she is an actress jamani. Au akaja akasema kwamba I just pity you. If you continue like this you gonna lose your page. Anasema laugh in Chinese so continue. So hapa wameanza kumpiga mkwala huyu Zuma Udaku kwamba endapo ataendelea kuposti huo uongo atapoteza peji yake. Huyu akaja akasema kwamba they don't know how Nigerians they bring bloggers page down. Anasema when they have had it. So manake huyu hapa anasema hajui huyu aliye mwenye peji hajui jinsi gani ambavyo wa Nigeria waga wanazishusha na kuzipoteza zile blog ambazo zinaandika vitu ambavyo hawavipendi. Kwa sasa kwamba huyu dada jamani, namjua, anasema kwamba ndio kwamba huyu dada jamani anajua kuwafananisha, ndiyo maana akampenda Jux sababu kafanana sana na ex wake.
Okay. Huyu akaja akasema kwamba nyie bloggers ambao mna post fake news, anasema kwamba isee, mtalia muda si mrefu. Yakaja akasema wa Nigeria jamani, wana upendo, wamejazana huku hawataki mchezo. Anasema Zuu, punguza mdomo na wewe, huyu wifi ni mwigizaji. Anasema huenda ni kazi zake tu hizo, shauri yako au utachambwa mpaka ukome. Au yakaja akasema kwamba it was a movie. Yakasema kwamba mbona wa Nigeria wamekazana kweli kweli kutuita majobless. Huyu akaja akasema wenyewe mbona matapeli. Huyu akaja akasema Zuma Udaku, wewe endelea tu kutupa mambo, wa Nigeria wamepaniki hatari, sijui hawajazoea hizi hekaeka za umbea. Anasema kwamba wewe endelea tu kuchomekea moto. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba this is a movie, is not real. Huyu akaja akasema bitter soul, if at all I know understand your language. Since yesterday you have been posting lies about our in-laws. Anasema kwamba now you have moved to our daughter Bobo. You are a failure. Try again ode ofo, afo, afofu, afofumbe mbegu. Wameanza hapa na kuongea sasa kile Kinigeria chenyewe. Huyu akaja akasema olori buruku ni bloga yino. Haya jamani, mimi nimenyosha mikono juu. Huyu akaja akasema pia kwamba unagokeria unago cry blood. Unago cry blood. Huyu akaja akasema ukimaliza hapo anza kuposti ma ex wa JUX.